Kuna watu wengine wanajua kabisa kwamba Kimambo ni mtu wa Kilimanjaro, wengine wanaichukulia kama Dodoma hivi.
Wanachukulia Dodoma kwa sababu nimekaa pale, nimekaa muda mrefu kidogo, nilikuwa nasoma chuo karibuni miaka 3, baada ya miaka 3 chuo nikakaa miaka 2 tena. Kwa Dodoma nina miaka 5. Kwa kama na miaka 5 maana yake lazima watu ambao wamenijulia Dodoma wajue kama mimi ni mtu wa Dodoma. Yeah.
Hiyo miaka 5 tunazungumzia ni kwamba tulikuwa tunafanya production au tulikuwa tunafanya issue gani zaidi hapo?
Dodoma nilikuwa nasoma chuo, lakini at the same time nilikuwa nafanya production. Kwa hiyo naweza nikasema miaka 5 yote nilikuwa nafanya production. Lakini at the same time pia nasoma na chuo miaka 3. Kwa muda mwingi hapo utaona nimeutumia kwenye production. Kwa sababu ile miaka 3 nimefanya production na shule, alafu miaka 2 iliyobakia nikafanya production full time. Yeah.
Na production Kimambo, nataka kuweza kufahamu kwamba kilikuwa ni kitu ambacho unakizimia, yani kwamba una ndoto nacho ya kuweza kuzifanya, au kilikuja tu kwamba mtu anakuambia ai bana, unajua una talent fulani hivi ya kufanya production vitu kama hivyo, hebu nenda nayo.
Ni kuanzia na kuwa huko. Kwa kidogo kwenye mambo ya muziki. Yaani ndo naweza nikasema nilikuwa natumia muda mwingi sana kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo baadaye huko teknolojia ilivyokuwa kuwa kidogo, yakatokea makompyuta yale ma Pentium 3 huko. Ndo tukaja kugundua kuna software ambazo unaweza ukafanya kitu ambacho wewe unakifikiria kukifanya. Yeah.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Na muda mrefu 2000 na mimi mpaka nakuja kugundua mambo ya hiyo kompyuta na kuanza kuweka software, kuanza kujaribu jaribu, japo nilikuwa sipati mwalimu kwa sababu nilikuwa mdogo pia. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kupata mwalimu, ilikuwa sio rahisi wazazi kukuruhusu umekaa kwenye kompyuta muda mrefu, kulikuwa nafanya kiwiziwizi. Ni kuanzia 2003 mpaka 2006 nadhani. 2006 mimi ndo nimeanza kujua, aha, kumbe kuna kitu kukigundua ilichukua mimi mwaka mzima. Kwa sababu ulikuwa kweli naweza kutengeneza beat, lakini kuifanya iwe ndefu nilichukua mwaka mzima kujua, kwa sababu nilikuwa sina mwalimu. Na zile ni softwares. Vitu vingi ili uvijue kwa haraka inabidi uelekezwe, uonyeshwe. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ngumu kwa sababu miaka hiyo kwanza ilikuwa kwenda studios sio rahisi na studio ni chache. Alafu ukizingatia mimi bado mdogo hapo. Alafu ukizingatia mziki kipindi hicho unaonekana kama uni. Kwa hiyo ilikuwa challenge sana kujua kwa haraka. Kwa ndani ya miaka 3 ndo nikaanza kujua, ha, kumbe ukiweka beat ukipanga inakuwa hivi. Na hapo sijakuiva bado. Bado kuna miaka tena kama miaka 2 tena mbele ndo kidogo nimeanza kutengeneza beat inaeleweka, mtu anaweza akaimba. Yeah.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.